Hiyo ni vurugu ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga, muda mfupi baada ya kumshushia kipigo mtu anayedaiwa ni askari wa jeshi la akiba maarufu kama mgambo ambaye jina lake halikutambulika. Mgambo huyo baada ya kushushiwa kipigo akiwa na wenzake ambao hata hivyo walimuacha na kutokomea, amekimbilia kanisani kunusuru maisha yake huku machinga wakizunguka uzio wa kanisa hilo. Mwananchi Digital imefika eneo la tukio na kuzungumza na machinga ambao wameeleza chanzo hadi kufikia uamuzi huo.
Mgambo wamekuja wakachukua matikiti kwa furaha, wakaja wakachukua, wanacheka. Badala ya kuja kuchukua wakatushikia mafimbo, sisi tukaanza kuwakimbiza, tukamkamata mmoja tukampiga.
Yuko wapi sasa huyo?
Amekimbia ofisini, sijui kanisani humo. Tumempiga kweli sawa sawa. Najua Mheshimiwa Rais ataona na bado tunamsubiria hapa.
Huyo ambaye mlikuwa mnamshambulia na umri gani kwa makadirio?
Ni mtu ni mkuu mtoto ni mvulana miaka 40. Naona ameipata pata.
Mgambo amekuja wakaanza kutuletea vurugu sasa wafanya biashara. Wanachukua bidhaa zetu wanapaka kwenye gari. Tena kibaya zaidi wanakamata wafanya biashara. Tunaomba sana serikali tusaidie, tumechoka jamani. Hivi Rais Samia haoni hili?
Sasa ni kwamba tumechoka. Yaani wamama tumechoka. Sisi tuna vikoba, tuna mikopo, tuna watoto tunasomesha, lakini tunanyanyasika. Mtu unakopa mkopo, kausha damu, unakuja unaemea mzigo, mgambo anakuja anabeba. Kwa hiyo sisi twende wapi? Masoko mliotupangia, mmetupeleka porini, tumepelekwa porini, tukauze kule, tukauzie ngedere.
Takataka. Miani.
Tumechoka. Mama Samia ni mwanamke, ameshindwa kutuangalia sisi wanawake, anategemea nani atuone?
Pointi.
Kama yeye ni mwanamke ameshindwa kutuangalia, tunaishi kwa kunyanyasika.
Pointi.
Mbona kipindi kile walikuwa wanakuja wanapaki gari lao wanatuambia kwa kodi kwetu tunatoa, tunawavumilia, ikifika jioni tunapanga.
Kodi wanachukua.
Kwa nini sasa hivi wanatunyang'anya vitu vyetu? Zile ni mali zetu na sisi tunatafuta kwa uchungu, kwa maumivu. Wenyewe wanabeba, kwa hiyo wenyewe hawana familia, familia zao hawali, ina maana wanachukua kupelekea familia zao wakale.
Wakalishe.
Sisi wa kwetu wanalala njaa, tumechoka. Yaani huo ndio ukweli, tumechoka. Manyanyaso, tumechoka. Tumechoka kabisa. Mikopo tunakopa, tunashindwa kulipa, tunabebewa vitu kwa sababu mali zetu zimeenda. Kwa hiyo sisi tukimbilie wapi kama Tanzania hawatutaki? Twende wapi? Tumechoka wanawake.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo wafanyabiashara pia wa mitaa hii ya Buhongwa na pia wanakuwa wamechoka kwa sababu wanajiona wapo sehemu sahihi, alafu hata hivyo ujaji wao wa wagambo kwamba ni kitu kushtukiza. Wanashtukiza alafu wanakuja wanazua tu mali bila kumwandaa mfanyabiashara au bila kuwa na kiongozi au kiongozi wa huku Buhongwa. Maana Buhongwa pia kuna viongozi wa wafanyabiashara, kuna viongozi wa mtaa, lakini wao wanafanya ni kuvamia na kuchukua bidhaa zao. Alafu wale wafanyabiashara wenyewe pia wanapotaka kujua haki zao wanapiga, yani wagambo wanawapiga wafanyabiashara kiasi kwamba wafanyabiashara pia wamegaidi, wamechoka. Ndio maana hadi leo imetokea hatua ya kujibizana, kukimbizana kati ya wafanyabiashara na wagambo. Shida imekuwa hivyo kwamba raia wamechoka wafanyabiashara hao.
Ijenga Watanzania ni kiuchumi ama tunawaumiza Watanzania kiuchumi?
Wanaangushana, wanatuua, wanatuangusha.
Wanatuangusha kabisa.
Na haya sio malengo ya Mheshimiwa Rais, haya ni malengo ya watu wachache ambao wana dhamira ambayo sio nzuri.
Kama tunajiajiri wanatunyang'anya mitaji tukaibe.
Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa Rais kwa dhati kabisa, jambo la wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga katika jiji la Mwanza liangaliwe kwa umakini sana, lina sintofahamu kubwa mno na
Wanamharibia mama. Wagambo wake watakuja kwa waende.
Letwe tu ndugu yetu alafu waje wachukue ndugu yao.
busara. Wote ni Watanzania, tunahitaji kutafuta kwenye nchi yetu. Kwa hiyo migambo, kuna maeneo hawatumii busara.
Tunamtaka ndugu yetu, tunataka na mali zetu.
Amekuomba ngoja nitoe mananasi yangu, si ndo panga, si umwache atoe.
Tubadilishane. Mgambo wao tuna
Mnataka mshampiga pingu, mnampiga, mnamuumiza. Kwa kweli, kwa hili jambo lilotokea leo sio jema. Migambo wale wametumia nguvu ya kuchukua vile vitu, wale vijana wafanyabiashara na wenyewe wakapaniki, wakaanza kuwashambulia migambo kwamba sasa wakati wale migambo wanakimbizwa na mawe, wakamwacha mgambo mwenzao chini mmoja. Sasa yule naye akabaki na yeye tena anarekodi. Sasa na wenyewe ikabidi waone, kwa sababu amebakia huyu, ikabidi waanze kumshambulia. Yule bwana akaona hapana, mimi kama mgambo nitakufa, akakimbilia kwenye nyumba ya Mungu.
kanisani.
Na wananchi hawa ni waungwana kwa kweli, walipoona kaingia katika nyumba ya Mungu wakamwacha aokoke humo humo ndani.
Pili Namani ni ofisa mtendaji wa kata ya Buhongwa jijini Mwanza, anathibitisha mgambo huyo kushushiwa kipigo na hatua zilizochukuliwa kumnusuru.
Kilichotokea hapa ni mgambo wa halmashauri wakiwa kwenye operation zao kuwaondoa hawa Machinga, lakini kilichotokea ni wamachinga kureact na kuchukua hatua ya kurusha mawe, lakini katika harakati za kujikomboa lile gari la jiji lilivyotoka likamsahau mwenzao mmoja ambaye ndo alimshambulia, kujikomboa kwake akakimbilia kanisani kwa lengo la kujiokoa. Lakini na mpaka sasa hivi hali unavyoiona, na wananchi wamelizunguka kanisa hili kutaka kumtoa yule mwananchi ili waendelee kumshambulia, lakini polisi OCD kafika hapo kuliokoa jahazi na kumuondoa yule kijana ambaye ameachwa ni mgambo wa jiji. Japo hali wewe mwenyewe umeiona, watu bado wanaendelea kurusha mawe. Hali ndio hivyo ilivyo katika kata yetu hii ya Buhongwa.
Hata hivyo, alipopigiwa simu na Mwananchi, msimamizi wa askari wa jeshi la akiba la jiji la Mwanza, Philotas Ngosi, amekana mtu huyo kuwa askari wake, huku akithibitisha kuwa ni kweli walifika eneo hilo kwa ajili ya kuwakamata machinga wanaoendesha biashara zao katika eneo hilo.
Hapana,
Ndio.
ni vurugu tu ya kawaida
Ndio.
kwamba wafanya biashara walikuwa wanakaidi kutoka kwenye sehemu zile ambazo wanakatazwa wasifanye biashara.
Ndio.
Sasa katika lile na wao ndio sehemu zile ambazo wanapata riziki wanazigomea, lakini serikali inawataka waondoke.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ndio ikawa hapa kwamba nini, hatutaki, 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 lakini tukawa tumewatoa pale, baadaye sisi tukawa tumeondoka. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni vurugu, lakini si kwa kiasi hicho ambacho wamekuambia kwamba kulikuwa na vurugu. Hivi ninavyoongea mimi tayari niko jiji,
Ndio.
askari wangu wote wapo, wako salama. Mmoja tu ndo alikuwa ameleta vurugu pale na nini, lakini tumempeleka pale, alikuwa anahamasisha wenzio wafanye vurugu, lakini yuko kituo cha polisi Igogo.
Lakini Mwananchi ilikuwepo eneo la tukio na imeshuhudia kuna askari ambaye amepigwa akakimbilia kwenye moja ya chumba kilichopo katika kanisa Katoliki pale. Huyu askari ni nani yeye jina lake?
Sio wa kwangu, labda inawezekana nini wamechanganya. Kwa hiyo askari wangu wote hivi ninavyoongea niko nao hapa nani, niko nao hapa jiji.
Ni askari wangapi ambao mlikuwa nao kwenye hiyo operation ya leo?
Huo idadi sio lazima sana kuitaja, ila tu kwamba nini askari wangu wote wapo.
Okay. Kwa hiyo huyu ambaye anaonekana amevaa jezi ya Yanga sio askari wako.
Yanga si hizo ni jezi ambazo kila mtu anaweza kanunua, lakini ninavyosema ni kwamba nini, hata hao wote waliovaa Yanga nani wote wako hapo. Mimi sina askari hata mmoja ambaye yuko kule Buhongwa mpaka sasa hivi.
Nakushukuru sana afande.
Amina, asante.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba, jiji hilo linakadiriwa kuwa na machinga zaidi ya 11,850. Hata hivyo, idadi ya wafanyabiashara hao wanaoingia kila siku jijini humo inazidi kuongezeka, miongoni mwao wakiwa ni wahitimu wa shule na vyuo mbalimbali nchini.
Zoezi la kuwatambua wamachinga ambao jumla wafanyabiashara 11,850 walitambuliwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awamu ya tatu ilihuisha maandalizi ya maeneo yaliyokubalika. Kabla utekelezaji wa zoezi la kuwapanga wamachinga, Halmashauri ya Jiji la Mwanza kwa kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nyamagana iliandaa utaratibu wa kutambua na kuandaa maeneo ambapo wafanyabiashara ndogo ndogo wangepelekwa. Jumla ya maeneo yalikuwa yako 13 yalikubaliwa pande zote zinazohusika, na shauri iliendelea na jitihada za kutafuta maeneo mbalimbali kwa ajili ya wafanyabiashara hadi kukamilika kwa zoezi hilo. Jumla ya maeneo 15 yalitambuliwa na kupangiwa wafanyabiashara. Katika kuhakikisha zoezi la kuwapanga wamachinga na kuwajengea miundombinu ya kudumu linafanyika kwa ufanisi kama ilivyoelekezwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 24 mwezi wa pili 2022, Halmashauri ya Jiji la Mwanza ilipokea kiasi cha shilingi milioni 500 kutoka kwa Rais, kutoka serikali kuu kwa ajili ya kuboreshaji wa soko la Mchafukoga. Awamu ya nne, Mheshimiwa, ilikuwa ni utekelezaji wa zoezi la kuwapanga wamachinga, ambapo utekelezaji wa zoezi hili ulifanyika katika maeneo yaliyotengwa na kazi hii imekamilika kama ilivyoonekana katika jedwali hapo chini, ambapo ya wafanyabiashara 11,850 walipangwa katika haya maeneo. Jumla ya wamachinga waliotambuliwa Halmashauri ya Jiji la Mwanza ni hao ambao wamepangwa katika maeneo ya kudumu yenye miundombinu.
Walikuwa 2948, waliopo kwenye maeneo ya miundombinu ya muda ni 8902 na wasio na maeneo ni 2117. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awamu ya sita ilikuwa ni kudhibiti maeneo walioondolewa wafanyabiashara ndogo ndogo. Halmashauri ya Jiji la Mwanza inaendelea kuchukua hatua za kudhibiti maeneo hayo, kutoa elimu kwa wafanyabiashara kutokurudi katika maeneo yaliyoondolewa. Zoezi hili linaendelea hadi hivi sasa.